Nachosema ni kitu cha kweli. Umepokea tuzo, nilishindwa kuja kwenye tuzo yako, lakini kuna wakati nilikukumbuka nikiwa hapo ofisini, sio leo, na hata sasa hivi sikuwa nakumbuka, lakini nikaona maono yanaletwa. Lakini mbali na hicho, nakumbuka kuna wakati ulikuja na mke wako, nikakwambia uje naye, ukasema nafikiri wakati unaenda kuchukua tuzo unaweza ukapita naye haraka haraka, kitu kama hicho. Hukuja naye, unakumbuka? Hukuja naye. Kuna kitu nilikuwa nakiona. Ninapelekwa kwenye umati wa watu ambao ulipokelea tuzo. Katika ule umati haukuwa salama, kulikuwa na vita kubwa. Unachokibeba ni kikubwa, lakini kinawindwa na kinachafuliwa. Na ninaenda nyumbani kwako, ninakuta maneno mazito yananenwa ambayo hata wewe hujui. Lengo langu la kukwambia hicho, wakati una mke wako una vita na huduma hii na kipawa hiki, na adui anapitisha vita kwenye uzao wako, na anapopitisha vita kwenye uzao wako inaleta maneno mengi. Ninaona watu wanaozungumza maneno machafu juu yako, alafu wanasema wewe ndio unatesa, unatumia njia za kuzimu kuimba, yaani wewe kupaa unatumia nguvu za giza.
Hiyo kweli
Ninaona watu wanaosema anatoa kafara,
hiyo ni kweli.
na ndio maana mke wako anazika watoto. Nikinaona wamekutengenezea kitu, wakatega kitu kwenye kizazi cha mke wako, lakini anayetafutwa sio mke, ni wewe. Na hapa ninapoongea sio kwamba watu watafuatilia hicho kitu, watasababisha kitu ninachokiona kikubwa, ni pigo kubwa kama utazingatia ninachokwambia. Nilikwambia wakati huo mlete mke wako, sio kwamba nilikuwa na shida, hapana, nataka nikusaidie, lakini hukuweza kuleta.
Kweli ni kweli.
Na alikuwa na mimba. Leo unaniambia mimba imeharibika tena, na nilikwambia wakati huo njoo naye. Sikiliza, kwenye ule umati, mimi niko kwenye umati ambao umepokelea tuzo, kulikuwa na watu wabaya wabaya, na wengine walikuja na uchawi kabisa. Na hapa tunapoongea huduma yako wanajaribu kufunika kwa kiwango kikubwa, wanainenea waizime.
Hiyo ni kweli. Ni kweli, maana kwenye hiyo nani yangu mke wangu alianguka kwenye hiyo kupokea tuzo, mke wangu alianguka na hiyo mimba
Kwenye Kwenye ile, maana naona watu wengi, ule umati wa watu wengi, ndiko kuna jambo limetokea,
Ni hapo ndo shida
na hapo mimba imeharibika kwenye ile nani kitu. Sasa kwenye ile kongamano uliofanya ambao ulipokea tuzo, kulikuwa na wachawi wasiohesabika,
ndicho kilitokea sema
na alianguka kwenye ule umati na mimba ikatoka hapa hapo,
ilianguka
mkakimbizwa hospitali, ndio mimba ikatoka hapa hapo. Ni mimba ya ngapi inaharibika?
ya saba
7. Katika ardhi yako wanaandika maneno mengi, wanasema yani wewe unatoa kafara, maskini Mungu na utoe kafara.
kweli hilo
Wanaongea vitu vingi, alafu naona sitaki kutaja maana sitaki kuumiza moyo wako. Vinaongelewa mambo mengi. Na huko tunakoelekea, una mtoto ngapi?
moja
Mmoja. Huko tunakoelekea mke wako ataambiwa haruhusiwi kuzaa tena tusipowahi kitu. Baba, unajua nakupenda sana. Kwanza umekuwa na unyenyekevu na heshima. Siku nilikwambia naomba uniletee mke wako. So niko na kitu nakiona. Na nimesema ni kama yule bwana aliyefariki. Nasema tu, lakini lengo langu la kusema hii ni kukuvusha. Mungu anaponionyesha sasa kinachokuja hapa ni kitu nyumbani kwako kuna maandishi naona nasoma kwenye ardhi. Vita ulionayo, una vita ya familia. Achana watu wa nje, una vita ya familia. Yaani familia una vita. Yaani familia ile ya kwenu una vita kubwa.
ni kweli.
Hawakukubali na wanaenda juu na chini, na naona watu wanaokuchekea lakini kwa mdomo tu. Kitu hiki.
Unachokibeba kimesababisha uzao wa mama yako kujulikana na kupata heshima, na wanasema tutaidondosha. Ni wachawi wabaya, wachawi wabaya. Na waliposikia umepata tuzo, ndiko walikokuja kwenye wakakalia zaidi na wanaua. Nataka nikusaidie, nataka nikusaidie. Wangapi wanasema akapakate watoto, akashike watoto wa kike na wa kiume? Kuna mtu ambaye alikuwa anazikazika watoto, nikamwombea watoto wakaishi. Yuko hapa? Ukisikia nakutaja unafurahi tu, kwa sababu ukiona nakutaja mara kwa mara au nakutaja ujue ni baraka. Yuko mtu hapa? Ni huyu tu, hamna mwingine? Yuko wapi yule juzi mwingine? Wako wengi. Kimbia mwanangu, kimbia, kimbia. Kimbia. My God. Wow. Oh, usimnyime, usimnyime. Mzee anakimbia. Okay. Njoo hapa mtumishi wa Mungu. Simama tu. Mama, ulikuwa unazikazika nawe?
Ndio.
Unajifungua wewe salama au ni kwamba haingii kabisa?
Nilikuwa nabeba inaweza anafia tumboni.
Wanafia tumboni wakiwa na miezi mingapi?
Ndio. 8.
8.
Ndio.
Umeshazika watoto wangapi?
3.
Watatu. Yule wa nne ndio ukakimbia hapa ulipoelekezwa hapa, na ulisema ni mtu amekuelekeza, wakati umeshachoka,
Ndio. Ndio. Ndio, ni mtu alinielekeza tu.
akakwambia
Akaniambia kuna sehemu nyingi nyingi alikuwa ananielekeza. Ananielekeza kwenye madawa. Baadaye nikamwambia nimeshaenda kote huko. Akaniambia kama kote umeenda na hujafanikiwa, kuna sehemu moja nitakuelekeza, utafanikiwa pale.
Utafanikiwa pale.
Pale hutotoka mikono mitupu.
Hutatoka mikono mitupu.
Ndio. Nikamwambia ni wapi?
Simpe Yesu makofi. Hata leo hutatoka mikono mitupu. Hapa sihubiri tu habari ya mimba, ninahubiri habari ya mimba ya biashara, mimba ya nyumba, mimba ya ufalme wa Bwana. Yaani hebu sema sitaondoka mikono mitupu hapa. Nitaondoka na kazi, nitaondoka na afya, nitaondoka na roho ya ushindi. Pokea basi kama utaondoka. Akakwambia utatoka mikono mitupu.
Ndio, akaniambia pale hutotoka mikono mitupu.
Na kweli ukaja.
Nilipoona ananihakikishia sana, nikamwambia nielekeze ni wapi.
Anakuhakikishia sana.
Ndio. Nikamwambia ni wapi, akaniambia ni kwa Nabii Elisha. Nikamwambia hata sipafahamu. Akaniambia ni kule chini chini.
Kule chini chini.
Ndio.
Kule chini chini. Sasa hivi hatuko chini chini, tuko juu juu, tuko juu juu. Tuko fanya hivi, tuko juu juu, tunakwenda majuu.
Baadaye na mimi sasa huyu mtu simfahamu. Kwa hiyo mimi nikachukua tu jukumu la kuulizia hapo majirani kwamba nani anapofahamu kwa mchungaji Elisha anipeleke anielekeze. Nikapata mtu akanielekeza, akanileta sasa mpaka huko.
Akakuleta mpaka hapa.
Ndio.
Ulipofika hapa,
Nilipofika ukaniambia hutozika tena na utajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu.
hutazika tena na utajua mimi ni mtumishi wa Bwana.
Ndio. Ndio.
Hivi ukajiaminisha hivyo, ukamwambia mtu hutazika tena na ukizika mimi sio mtumishi wa Mungu. Hivi angezika ingekuwaje? Angesemaje? Sasa angesema Mungu. Sasa yani mpaka una risk, yani una risk maisha, yani una risk kwamba liwalo na liwe, lakini hii kitu lazima kitokee. Na kimetokea mwanangu.
Kabisa.
Ndio shujaa yule analia sasa hivi.
Ndio.
Ndio mkubwa kabisa namna hii.
Ndio.
Amen. Na kutamkia lazima utaona kitu cha baraka. Utaona kitu cha baraka. Kama si angekuja, angeendelea kuzika. Angeendelea kufanya. Mwangalie huyu mtumishi. Anaenda nje za nje, anaimba, ana mafuta, ana kipawa, lakini watoto 7. Kuzika watoto 7 sio mchezo. Kwa lugha nyingine angeshamaliza uzazi. Angekuwa analea tu. Na watu naona wako watatu wanapiga tubao. Mzee, ni Mungu anakulinda. Na nitakupa maelekezo. Unatakiwa ukamiliki watoto. Kama Mungu ameniita na umekuwa ukija hapa, nataka mke wako afike hapa. Afike hapa. Kama Mungu ameniita nami ni mtumishi wa Bwana, safari ya bebe mimba na akapakata akazae vizuri. Yaani najua na mambo mengi, lakini unajua wakati siku zote ukipewa neno ukatii, singati hata saa hiyo.
Kwa sababu hata ungesema hata kesho ukamaanisha na kuhakikisha usingezika leo. Leo ungekuwa ni baba na angeshajifungua. Nafikiri niliwaita kipindi kile cha wajawazito wengi hapa. Wakina katibu sasa hivi ni wazazi. Hata mtunza hazina wangu jamani amejifungua. Mpigeni Yesu makofi. Baba Jade, hongera, yuko wapi? Mungu akubariki. Amen. Sasa ukapakata na mpaka leo una mtoto wako.
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Wala hakufa.
Hakufa.
Kabisa.
Ndio.
Angalia alipokaribia siku anajifungua, hiyo dalili ikamtokea. Daktari akakwambiaje?
Daktari, nimeenda kliniki.
Imefika miezi 9.
Ilikuwa kama bado imebaki wiki 2 hivi, wakaniambia wewe tunakuacha hapa, alafu hizo siku zilizobaki utamalizia hapa hapa ili tukufanyie operation.
Yaani ukae hospitalini wakufanyia operation.
Ndio.
Na mimi nilipokuombea nilikuambia utabeba mimba na haitakufa na hautafanyia operation.
Ndio. Ndio.
Nini kimetokea? Daktari akakwambia operation inafanyika.
Ananiambia ubaki hapa tukufanyie operation.
Kwa nini ufanyie operation?
Anasema mtoto amekaa vibaya, huwezi kujifungua kawaida wewe. Baadaye sasa nikatafuta tu, nikawa naongea ongea kuwashawishi, nikamwambia basi naombeni niende nyumbani niweke mambo vizuri. Nikatoka nikaenda hospitali kubwa zaidi ya ile.
Kubwa zaidi ya ile. Kutafuta majibu zaidi.
Nikasema labda hao kwa vile tu ni hospitali ndogo, ngoja niende nyingine.
ya kawaida, Niende kubwa.
Sasa nimefika ile kubwa ndo kabisa, hata wameniambia yani sasa hivi unatakiwa kuingia.
Yaani umefika unakwambia sasa hivi.
Sasa hivi Theater.
uingie wapi?
Lakini sasa utafute mume wako alete hela, maana sio bure hapa.
Sio bure hapa. Kwa Elisha ni bure. Kwa Elisha ni lakini kule sio bure. Hakuna kitu cha bure. Ukafanyia sasa mwanangu.
Sasa katika kuongea ongea, sasa mimi nikawa naambia jamani, kwani hamna uwezekano wa kujifungua mimi salama? Akasema wewe acha, wewe unataka mtoto, unataka kujifungua salama, unataka mtoto. Hebu angalia hata na sisi Wamenizunguka manesi kama
wakafungua matumbo yao. Manesi wakapandua matumbo yao.
Ndio.
Makubwa au madogo.
Wakaniletea na daktari mkuu hapo.
Na daktari mkuu yuko hapo.
Ananifungulia matumbo. Sio yenyewe tumeshajifungua kwa operation. Operation ni njia nzuri sana. Na daktari mkuu akaitwa hapo, daktari mkuu akasema nimeshasema huyu hamna kwenda nyumbani, aingie theater.
Aingie theater.
Ndio.
Kwa nguvu kabisa.
Kabisa.
Pasua tumbo.
Ndio.
Ninakataa mwanamke unayenisikiliza. Kisu isipite juu ya tumbo lako. Ninakataa mwanamke unayenisikiliza. Kisu isipite tena tumboni kwako. Mtu mmoja aseme amen. Wewe ambaye bado hujaolewa, nakataa utakapoingia kwenye ndoa, kisu isipite kwenye tumbo lako. Jifungue kwa njia ya kawaida.
Sasa baadaye wamekaa hapo pembeni wanaongea mambo yao. Nikawa najifanya, wananiambia mtafute mume wako alete nguo, alete na hela. So nikawa najifanya namtafuta, najifanya mtandao unasumbua, nikanyemelea tu kadi ya kliniki, nikaenda kwenye pochi.
Nduki.
Nikawa najifanya napiga simu, najifanya mtandao, mbona unasumbua humu ndani? Nikatoka nikaunga mpaka huku kanisani.
Yaani umeunga kutoka hospitali mpaka madhabahuni.
Sijarudi hata nyumbani, nimekuja moja kwa moja madhabahuni.
Hujaenda hata nyumbani?
Hapana.
Ilikuwa ni siku ya ibada.
Ilikuwa siku ya Ijumaa.
Ukaja ukanikuta ukaniambia, ukaja wapi? Kanisani au wapi?
Nikaja moja kwa moja, iliposemekana baadaye nikaja hapa hivi na Ndio.
Hapa madhabahuni. Usimama hapa. Ukaniambiaje?
Nikakwambia baba, nimeambiwa nijifungue kwa operation. Wewe unasemaje?
Mimi?
Ndio.
Wewe unasemaje?
Ndio.
Yaani hivi ingekuwa ungemwambiaje? Yaani mtu anaenda hospitalini, eti bwana, hebu njoo. Yaani mtu anaenda hospitalini, wewe unaenda hospitalini, unaambiwa una 1 2 3. Alafu unakimbia unaniambia baba nimeambiwa nakufa. Wewe unasemaje? Wewe ungesemaje?
Yaani ningeshangaa sana kwa sababu kama nimeambiwa nitapigwa operation, kama sina imani siwezi kuja madhabahuni.
Huwezi kuja.
Ningekubali tu nipigwe operation.
Pigwa operation.
Kabisa, yaani kwa akili ya kibinadamu ya haraka haraka. Lakini huyu dada anaonyesha kwamba ana imani sana.
Ana imani. Nini kimemsababisha apate imani? Ni neno lililomwambia hakuna kufanyiwa operation utajifungua salama. Kwa hiyo alifuata neno. Sio amekuja kwa sababu amefuata neno. Hivi umekumbuka neno?
Ndio, kilichonishawishi sana ni ile uliponiambia sitazika tena, alafu ile alafu ni ile uliniambia sitazika tena, alafu ile miezi ya kuzika imeshapita.
Kilichokushawishi ni moja,
Kwa hiyo nikaja tena
ilikuwa miezi mingapi mimba inakaa na unazika?
8.
Sasa Imeshapita hiyo.
Na miezi 8 imepitiliza. Kama nilivyotamka.
Ndio. Nikasema ngoja tena nikasikilize kwa hapa baba anasemaje.
Bana. Alitamka miezi 6 zika, imepitiliza mimba, imefika miezi 9. Wacha nirudi tena nikasikiliza na niambieje. Kwa hiyo kilichomleta sio kwamba ni kwamba neno anafuata kile kitu ninachofanyeje? Ninachotamka kwamba alisema kipindi kile sitazika tena. Kweli mimba imepitiliza miezi 8. Imefika ngapi? 9. Wacha nikamsikiliza anasemaje kabla ya daktari. Maana yake yeye alifuata, alidaka maneno, alitii neno, alifuata maelekezo. Wala sio ameamini maneno niliyosema. Amen. Wangapi leo wanaamini nitakachotamka kitatokea? Na ulipokuja nikakwambia,
Nilipofika ukaniambia sasa, mimi nakwambia kwamba hutopigwa operation. Utajifungua.
Daktari anakuambia tena bingwa list, sijui doctor, sijui anaita nini? List.
Specialist kabisa.
Specialist kabisa.
Yaani kabisa wale ni wamesomea mambo ya wamama tu.
Mambo ya wamama tu. Elisha hajasomea lakini ana digirii mbinguni. Amesomea digirii ya mimi na digirii mbinguni. Alafu digirii yangu ni digirii aliyekuumba. Anajua amewekaje mishipa kuliko dokta. Anajua ametengenezaje akili kuliko dokta. Na kutamkia kuna profesa mkuu anaitwa Yesu. Yuko hapa atafanya mambo makubwa. Madaktari tunawaamini maana wamesoma pale miili yetu inapogoma tunapeleka watu cheki. Lakini kuna daktari mmoja amewapita madaktari wote. Nikakwambiaje?
Ukaniambia hautopigwa kisu, hutojifungua kwa operation, utajifungua salama kama unaweka.
Lakini nilikuwa naongea naye hapa, alisimama hapa. Alisema, nikamwambia, basi nikamwangalia. Baba, nimeambiwa napigwa operation kwa sababu mtoto amekaa vibaya. Baba, sijui unasemaje? Nikamwambia mwanangu, yaani sijamuombea. Yaani mwanangu, hamna kitu kama hicho. Si ndivyo?
Ndio.
Nikamwambia hamna kitu kama hicho. Hapa nikamwambia wewe nenda kasubiri saa yako bana. Si ndivyo?
Ndio.
Au nilisemaje?
Ukaniambia nenda nyumbani subiri uchungu.
Nenda nyumbani.
Ndio.
Subiri uchungu.
Ndio.
Na ulikuwa umetoka hospitalini, hujaenda hospitalini? Mimi nikwambia nenda nyumbani.
Nikaenda.
Taarifa kwamba mtoto amekaa vibaya hakuna. Taarifa ya kisu hakuna. Nenda nyumbani kasubiri uchungu.
Ndio.
Ukaenda nyumbani?
Nikaenda nyumbani. Hiyo siku ilipofika nikajifungua kawaida.
Hayo makofi ya tosha, mpe Jehova yawe makofi. Hayo makofi ya tosha, ongeza makofi kwa Jehova yao. Sema fire! Sasa kwa nini nimemsimamisha mama? Sio nimemsimamisha tu ushuhuda, no. Nimesimamisha kuna kitu na connect katika ulimwengu wa roho pamoja na mkeo. Sawa, kuanzia leo kuna kikao cha watu karibu na utakwenda kujua. Mimi sina shida, watakwenda kuropoka wenyewe na watakuropokea na wataongea mbele yako. Mlikuwepo wiki iliyopita, katikati ya wiki yule dada nilitamka hapo na alikuwa anasikia uzika watoto, leo hayupo. Nikatamka tu mtakwenda kuona maadui zenu. Asubuhi akamfuata aliyekuwa anawazikia watu, akamwambiaje? Unafikiri utajifunga safari kama ulivyojifunga yule mtoto wa juzi? Si mlikuwepo Juma ngapi alikuwa anashuhudia? Juma ngapi mlikuwepo? Ijumaa eh? Yaani nilitamka Jumatano mtakwenda kuona wanaowatesa. Amefika, amekuja mtu. Unafiki, alafu anaongea ongea kimafumbo, kumbe umeletwa ujidhihirishe, ujulikane, na ukimjua adui kusha habari yake hawatakuweza tena. Natamka leo nguvu ya Mungu ifanye kazi. Mama, Mungu akubariki. Ukajifungua salama leo, una amani, una furaha.
Amina.
Na ninakutamkia hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba yako tena. Itapitiliza miezi uliozoea kufa, hawatakufa miezi 9 ambayo Mungu amesema mtoto atakaa tumboni, watakaa kwenye tumbo lako, na siku na majira aliyopanga Mungu utawapakata. Fanya kama unapakata. The mighty Jesus imekwisha kuwa. Nimeshakutangulia mpaka leba, naona unabembeleza mtoto wako. Mungu akubariki. Kila roho itakayotupwa juu yako haitakuona wewe. Amen. Mwanangu, nimeshakutangulia mpaka leba na kuona unapakata mtoto wako unabembeleza, na tangu wakati huo tumbo lako limefunguka, hapatakuwa na mwenye kuzika. Sijakupa kidonge, ni maneno tu nimetamka yeyote. Lakini umeshakunywa sado ngapi huko?
Nyingi sana, hata sihesabiki.
Mapesa umetoa huko?
Ndio.
Ndio maana Bwana amekuleta uwe shemasi wa madhabahu. Jamani, wangapi wanampenda shemasi? Sema mwa shemasi.
Mwalimu, Mungu akubariki mwalimu wangu. Naomba urudi nyumbani. Wewe leo umekuja, ni Mungu amekuleta. Rudi nyumbani, panga siku, uje na mke wako hapa hapa. Nitakusaidia. Ukapakate, Mungu akakupea heshima kwa sababu umenuka baba. Ni ile tunaimba, lakini ukweli ni kwamba, na usipende kusikiliza ya maneno. Wewe songa mbele. Na usiweke moyoni vitu, weka songa mbele. Lakini maneno yanayosemwa sio kidogo. Sio kidogo, ila nakuombea. Umati uliofanyika kupokea tuzo, kuna kitu kibaya kikubwa kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Ni kweli ulifurahi, lakini ni kitu kikubwa kimeachiliwa kuathiri maisha yako. Naomba usipuuze. Sawa? Utajua wewe na roho yako. Mimi sitabaki na upako. Mimi na upako. Sina shida. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asiku na kuja utaniambia, na itakuwa hapa nyumbani. Tutafanya, mimi sina mambo ya kukutana na mtu nyumbani ofisini. Tunamalizia huduma hapa hapa madhabahuni. Sema fire. Mungu akubariki. So tuimbe wimbo moja.